Mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula amewataka wananchi jimboni humo kuwapuuza watu wanaobeza kazi anayoifanya Rais John Magufuli na badala yake wamuunge mkono kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika viwanja vya Ngokos wilayani Nyamagana jijini hapa, Mabula anasema yapo mambo mengi ambayo ameyafanya Rais Magufuli katika kipindi kifupi, hivyo anatakiwa kuungwa mkono kwa nguvu zote.
Mheshimiwa Rais mwenye dhamira ya kweli anafanya yale aliyoahidi kutekeleza. Lakini ndugu wananchi, sote tunafahamu Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani aliahidi kushughulika na watumishi waliokuwa wazembe na wasiokuwa na nidhamu, na hili amelifanya kwa kiwango kikubwa. Leo ukienda kwenye maofisi, mkurugenzi na watendaji wengine kazi yake ni kuwasimamia watu wamenyoka na kazi inafanyika kwa wakati.
Amebainisha kuwa Rais Magufuli ameonyesha dhamira ya kufufua shirika la ndege na kuimarisha shirika la reli kwa kuleta treni ya mwendokasi na kwamba kukamilika kwa reli hiyo ni ukombozi kwa uchumi wa Tanzania.
Aliyekuwa anaahidi na utekelezaji tunauona, alidhamiria kufufua shirika la reli, amedhamiria kufufua shirika la ndege. Wako watu leo wanabeza kwamba inawezekanaje ukachukua ukanunua shirika la ndege, ukanunua ndege kwa bei ya moja kwa moja, na kwa nini usikope? Nyinyi mlioko huku mnafahamu, mchumi atakuwa anajua ni bora ukope au utumie fedha yako ulionayo ili kuimarisha ulichonacho na unachokitaka, usipate shida mbele ya safari.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Raymond Mwangwala amesema licha ya uchumi wa dunia kushikwa na mataifa makubwa, Rais Magufuli amejipambanua katika kupigana kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali zao na kukuza uchumi wa taifa.
Magufuli. Sasa ukiona mwanaume anarudisha uchumi kwenu, huyo kweli ndio mwanaume, kwa sababu imeshikwa na majiant, mataifa makubwa ndio yameshika uchumi wa dunia. Lakini mtu anakuambia narudisha uchumi kwangu, kwa nini msimuunge mkono?
Ripoti hii imeandaliwa naye Jesse Mikofu na kusomwa nami Jonathan Musa.